له. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا ولا إدلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها كبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاك. Samahata mudiri wetu Rashad na wazee wetu wa mji huu na wazazi na ammi na watoto wa shekhe letu Sheikh Abubakar na wanafunzi wenzangu tuliosoma kwake sote, pamoja na Sheikh Muharram aliotoka hapa na Sheikh Mwaita. Tunatambua nafasi zenu. Kwa mara ya pili nirudie niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumwarifisha mwishoni shekhe letu. Allah subhanahu wa ta'ala kazi yake haina makosa. Imam Shafi anasema na Qur'ani imesema hivyo, Muislamu akipatwa na msiba hakuna maneno isipokuwa istirjaa, isipokuwa kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia anatakiwa awe na subira, asabru watahammul, subira na uvumilivu. Walan tablugha alkarama hatta tulaqa sabr, huwezi kupata cheo mpaka upatwe na magumu na mitihani, ukawa na subira, utavalishwa kofia, utapata wadhifa. Na mmoja aliulizwa ma huwa sabr, mpaka tunaambiwa tuwe na subira, kwani subira ni kitu gani? Akasema kaantakula almiraa bighairi taabus, maana ya subira na uvumilivu ni kama vile ule kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Upewe kikombe kidogo cha kahawa, ndani yake kina shubiri, unywe afu uwe unatabasamu. Kwa hiyo sote tuliofiwa tunatakiwa tuwe na subira. Na Imamu Shafi anasema endapo watu wataondokewa na kipenzi chao kama shekhe wetu Abubakar bin Sipa, alafu tukashindwa kuwa na subira na uvumilivu, anasema hii kushindwa kuwa na subira ni msiba mkubwa kuliko msiba uliokupatia. Allah anasema tabaraka alladhi biyadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, amezidi kheri Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi lmulku, ule ufalme ameumiliki. Ufalme ni milki yake, uko mikononi mwake. Qul illahumma malika lmulk, sema mfalme wa falme, anampa ufalme amtakaye, anampokonya ufalme amtakaye. Yeye ndo mfalme peke yake, ule ufalme ameumiliki. Ndio maana haikuja tabarakallahu alladhi, kusema tu tabaraka alladhi ishatosha, ni yeye peke yake.
na juu ya kila kitu anaweza. Miongoni mwa ufalme wake, alladhi khalaqa almauta wal haya, ameumba umauti na uhai, liyabluwakum, akupeni maonjo, akupeni majaribio sote, ayyukum ahsanu amala, nani atakuwa na vitendo vya hali ya juu, ahsanu amala. Alafu mwisho akasema wa huwa al-azizu ghafur, lakini yeye ana nguvu, alafu ni msamehevu. Al-Aziz al-Ghafur ni kibwagizo tu cha aya, lakini si kibwagizo. Vibwagizo haviingii hovyo hovyo kwa mpangilio na password. Ingeweza ikaingia wa huwa samiul basir, lakini ulama tafsiri wanasema ukiona mtiririko wa Qur'ani yameingia maneno ukadhani kana kwamba si sehemu yake, wanasema hiyo ndio sehemu yake. Na mara nyingi maneno ya mbele hufasiri maneno ya nyuma. Kwa nini ameingiza Al-Aziz Al-Ghafur? Kwa sababu huku nyuma kwenye aya ametaja al-maut wal haya. Kwa hiyo Al-Aziz mwenye nguvu itakuja kuvaa katika al-maut, kwamba mtu hawezi kufa hivi hivi. Wallahi yupo anayemzidi Mungu. Na kama kungekuwa kuna sehemu ya kufanya correction, tashihi, mtu asife, malakul mauti angeonekana. Sisi watu wa gari tungekuwa wa kwanza kumfuata kwa ajili ya mwache Sheikh Abubakar. Tumempa dawa za saratani ambazo wengine watu wanapona, lakini yeye anazidiwa. Tukaona matibabu hapa pengine haiwezekani, aende India, labda Tanzania hakuna dokta wa kumtibu. Tumeenda na tamaa, nikimchukua kwenye gari yangu kumpeleka airport, aliporudi India akarudi mnyonge zaidi, kwa sababu yuko Al-Aziz anayetuzidi nguvu sisi wote. Na ndio maana kadhia ya umauti ilipokuja ndani ya Qur'an, kila sehemu imekuja ni kadhia kulliya, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan, kullu shay'in halikun illa wajh. Alipotoa matangazo hayo Mwenyezi Mungu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, itaonja umauti. Malaika wakasema sisi hatufi, lasna nufus, nahnu arwahu sama, sisi si nafsi, ni roho za mbinguni. Akaongeza Mwenyezi Mungu, kullu man alaiha fan, kila alokuwepo duniani hapa atatoweka. Wakasema sisi hatumo, nahnu sukanu sama, sisi tunaishi mbinguni. Lakini aliposema kulli shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitateketea, mimi mzungumzaji, Sheikh Abubakar na sote tuliokuwepo hapa. Malaika wakasema ikiwa kila kitu kitateketea, wa nahnu min ashiya, na sisi ni miongoni mwa vitu tutateketea, wote wakaporomoka kusubiri. Kwa hiyo umauti ni kitu kipo, na nikuulize swali na ujibu mwenyewe, wewe unadhani umauti na uhai ni kipi kina uhakika? Umauti una uhakika zaidi kuliko uhai. Umauti ni hakika, uhai hauna uhakika kabisa. Nilikuwa na ndugu yangu Sheikh.